Maana halisi. Sasa leo yamemtoka nilichosema. Siku zote anayotangulia jando anakuwa ni kaka mtu. Akishakwenda kule, kwa sababu kule ukienda lazima utalia, kuna maumivu. Kwa hiyo mdogo mtu anakuwa nyuma huku kawekwa. Wewe kule unapolia yeye anasikia kakangu anafanywa nini. Kwa hiyo anapokuwa wewe ushamaliza unarudi tena kilio kinafutika, yeye sasa anaanza kulia kabla hajafika. Kwa hiyo ndo hichi unachokiona. Wameshangilia, sisi tumemaliza nafasi ya pili na wao wamemaliza nafasi ya pili. Sisi tumeanza kucheza, wao wamemalizia kucheza. Kwa hiyo wote tumefunga vilago.
Lakini kuna tofauti, nyie mlifungwa wao hawajafungwa.
Wao hiyo ile kwenye kufungwa labda nyewe wenyewe muwe mashuhuda. Muwe mashuhuda. Mechi yake aliyoshinda yeye, goli limefungwa dakika ya 9, dakika ziliongezwa 5. Goli limefungwa dakika ya 95 sekunde ya 19. Ilikuwa inatafutwa ile. Na lile goli imepigwa, goalkeeper kavamiwa. Kaenda anadaka, umemtoka, alafu ukaletwa huku mtu akafungwa, kipa yuko kule chini. Umeona? Lakini na leo ilikuwa inalazimishwa ashinde. Umeona kabisa pale mpira mwamuzi aliweka indirect kick kwamba mpira wa kuguswa ndo upige. Yule kapiga moja kwa moja, ukaona varangati, benchi zima limeinuka, wachezaji wanaambia ile umeonyesha. Mwamuzi kama haoni vile, kawa kipofu. Lakini ukaona kabisa mpira huu hatujauona usimame sehemu, zimeonyeshwa dakika 8. Dakika 8 zimeonyeshwa. Kwa hiyo ina maana jinsi gani unavyoona hawa watu wanasaidiwa. Ndio maana kwenye kimataifa kule wakienda raundi ya kwanza ya pili chali. Si wako shirikisho sasa hivi? Mara ya mwisho kushiriki shirikisho walipata pointi 1. Yaani walidraw mechi moja, wakaambulia pointi 1. Shirikisho, kombe la walioshindwa kucheza klabu bingwa, shirikisho. Huko kwenda hata Ally Kamwe hajazaliwa hakuwepo, haijawahi kucheza. Na kama wangecheza ile unbeaten ingewekwa birthday kila siku ya unbeaten.
Mzaramo, mtu anza kujiuliza, Mzaramo, Simba imeshatoka lakini bado yupo Zanzibar. Uligundua kwamba hiki kitatokea ama ni nini kimekufanya bado unaendelea kula bata Zanzibar?
Uzuri wake huyu mara ya kwanza tukaniwekea ile clip niliyoyasema jana. Niliyoyasema jana mapema tukayaweka huyu. Kwa hiyo ina maana kile pasi milioni nimemsindikiza, ameondoka leo na boti ya saa 10 kwa sababu wanataka kwenda kuhakikisha wakati timu kocha Mbrazil anaipeleka Dubai, wanaenda kumsalimia tajiri Mo yuko kule. Sawa sawa, wanaenda kuchanga karata kwa pre-season ya muda mfupi kabisa. Pasi milioni kasema hapana Mzaramo, we endelea kuwasubiri hawa madunduka wako wanatolewa, wewe hebu mie nisindikize. Nimemsindikiza aenda lakini kanisi we baki. Kwa sababu pale utakapoona watakapovunja ungo tu basi udili nao, wako vijana wetu wale, ulichokiahidi basi wakione. Niliahidi kwamba wataondoka, wasicheke. Wanaondoka. Simba tumeondoka na boti ya leo, wao wanaondoka na boti ya kesho.
Kwa hiyo bado upo au na wewe kesho utaondoka nao?
Naondoka nao, naondoka nao. Labda wanikimbie muda, naondoka nao. Mimi kesho na nyinyi kama mnaweza, mimi napanda boti ya saa 6:30
Unang'ang'ania.
Ndio wanaondoka na boti ya saa 6.
mchana. Naamini na wao nime za ndani nikasikia wanaondoka saa 6:30 mchana.
Yaani wewe umepata taarifa sasa
Kwa hiyo mimi asubuhi pale naenda kukata tiketi ya saa 6:30. Kama nikiona tena wamebadilisha, basi na mimi nitabadilisha.
au ukazugezuge pale pale bandarini kwanza, wanatoka asubuhi unatulia.
Lakini sasa utaambiwa tiketi zimejaa, ndio shida hiyo. Yaani mimi nataka niende pale pale wanapoondoka nani unataka niwaone, je, huyu Ally Kamwe kanunua ubuyu wake, huyu nani mwingine yule mdogo wangu nani Kipanduka, Abdulaziz Kipanduka, na yeye kanunua halua yake na nini, wote zile maubuyu ubuyu ambayo walosema waagiziwe watu. Sasa muda haujakuwa mchache, ni jana na leo. Basi wao waagizwe leo wapeleke kule. Kwa hiyo nitapinda.
Leo wana jambo leo, umeona?
Haina shida, hilo jambo wamesema kila siku. Jambo wameanza kutangaza tokea lini Bobosi Miquissone, sijui Akamiko, sijui nani Kipre Junior, sijui nani, hii tutafanya mengi, lakini hujaona kilichofanyika. Mwisho wa siku wameenda kumchukua mchezaji aliyokuwa anacheza ndondo Zanzibar 2500 nauli posho. Hapo alikuwa yupo. Mimi nimefanya utafiti, nimeambiwa Zanzibar huku sio ndondo kama ya kule unapewa 45,000 50, huku hakuna, sio kama ndondo kapu. Huku ukicheza unapewa taklima tu, unajitolea.
Unalipiwa nauli.
Ndio maana hata unaona wachezaji wa huku unawaona wengi akiwa anacheza ana hiari aende kule mbali akafanye vizuri aondoke kwingine, kama unavyomuona Fei kaenda kule kafanya mazuri, lakini wao unawaona bado wanamwekea huyu wa huku tu malipo ya huku. Kapvunjika.
Mzaramo, watu walikuwa wanauliza, mbona bosi kama hayupo hivi, lakini rasmi ameialika timu kule Dubai. Kwanza ulivyoona ile taarifa kwamba timu imepata mwaliko wa mapumziko mafupi chini ya rais wa heshima Mohamed Dewji, ulipokea namna gani?
Mimi hujawahi kunisikia hata siku moja nambeza bosi.
Bosi abezi.
Bosi simbezi. Bosi anatoa, watu tu hawajui kama bosi anatoa. Watu hawajui. Bosi ni anatoa. Anatoa kabisa na anahakikisha hii. Ndio maana unaona leo kimataifa kila siku tunafanya maangamizi makubwa, tuna nani, wewe kucheza klabu bingwa sio mchezo, unapiga kule, unapiga huku, unapiga kule, sehemu zote huko unavuka kwa kuwapiga piga watu nyingi nyingi. Ushindi kwa mkokono kwa kama wenzetu. Unatoka unaenda.